Tupate historia. Unajua kuna watu wanasema kuna historia na kadhalika. Tuanze tu hapo kufikia sasa hali, yani kila siku tunapata taarifa mpya, mili zaidi na kadhalika. Jamila.
Naam, kufikia sasa Vincent, tumepata miili 73. Yaani maiti 73 imepatikana katika shamba hilo la Shakahola. Na tumefukua tu less than a week. Awali kuna wale ambao walipatikana wanane, ni watu ambao wamefariki pengine amepatikana pale amelala pale tu amefariki, mwingine alifariki akipelekwa hospitali. Hao ni wanane. Miili ambao maiti zilizofukuliwa, maiti waliofukuliwa kufikia sasa ni hao walikuwa 60 na ngapi na tano. Ongeza hao wanane ambao walikuwa wamepatikana awali ni 73 bodies. Na kila mara wanapochimba kaburi, kila mara wanapofukua kaburi wanapata miili. Unapata katika kaburi moja kuna watu wa familia moja. Jana walipata watu 7 katika kaburi moja. Kuna mmoja walipata mama na watoto wake. Na idadi ya watoto ambao wamepatikana, maiti za watoto zilizopatikana ni nyingi zaidi. Tulikuwa tunaarifiwa na baadhi ya wale ambao walikuwa waumini wa kanisa hilo ama wale ambao walikuwa walianza mwanzo kufukua makaburi kwamba ilikuwa hii kujinyima kula na kunywa. Sasa kwamba hawa ni waumini wa kanisa la Good News International la Paul Mackenzie ambaye rais amemtajia kama gaidi. Ilikuwa ni watoto kwanza ndio wanaanza kunyimwa chakula, kisha kina mama, kisha wazee. Ndio maana unaona watoto ni wengi wanaopatikana.
Wengi
Na maswali mengi yameibuka Ateya kuhusu tumefika hapa vipi? Huyu Mackenzie alianza vipi? Imekuwaje kufikia sasa mnafukua maiti za Wakenya ambao baadhi yao walitoweka, familia zao zimekuwa zikiwatafuta kwa kiasi hii, na hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua. Watu waliuliza usalama wa kaunti ulikuwa wapi? Wale wa idara ya ujasusi walikuwa wapi? Imeendeleaje hivi mpaka ikafikia hali hii? Na rais ndio jana amezungumza kwa sauti, kwa maneno mazito kusema huyu jamaa ni kama gaidi. Pia mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa pale jana akisema kwamba wanaweza kumshtaki na mashtaka ya ugaidi na pia kwa kueneza itikadi kali. Lakini mimi naona hatua hizi zote ambazo tunazisikia sasa ni kama wanapenda kusema Kiingereza, too little too late. Watu wanauliza walikuwa wapi? Imekuwaje ikafika katika hali hii? Sasa watu wanaanza kujitokeza wakisema jamaa yangu alipotea, alitoweka. In fact, afisi ya shirika la Red Cross mjini Malindi imesema kwamba wamepokea ripoti za watu waliotoweka 112 in their offices, kwamba relative wangu amepotea, kakangu amepotea. Nilikuwa namsikiza mzee mmoja akizungumza kutoka maeneo ya Kakamega akisema mtoto wake wa kiume na ndugu zake wawili walitoweka zaidi ya mwaka mmoja na iliyopita. Na ilianza tu walikuwa wanaanza kwenda wanafatana kanisani Jumapili, wakatoweka. Mara baada ya mwaka mmoja wanapiga simu, tuko Lamu. Kidogo ile simu imepotea. Akaenda akapiga ripoti kwa maafisa wa usalama, wanamwambia hiyo simu tumetrack mpaka Malindi. Mwenyewe akafunga safari mpaka Malindi. Alipofika pale, watoto wake na ndugu yake walikuwa miongoni mwa wale waliofariki. Ndio tunasema watu walifariki kutokana na kujinyima kula na kunywa. Lakini kuna watu ambao inasemekana waliuawa kwa sababu mili iliyopatikana mtu akae amedhoofika. Mtu anakaa hajadhoofika, ako sawa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao huenda waliuawa, pengine walikuwa wamefika wakati wanataka kuondoka, hatuwezi jua. Na uchunguzi unaendelea. Ndio Inspector General wa polisi anasema kuna watu wamekamatwa, watu wengine 20 nafikiri 6 au 9 nasahau, wameokolewa, wako sawa, wale ambao walichukuliwa wakaletwa. Jambo lingine la kushangaza Ateya ni kwamba baadhi ya wale ambao wanapatikana wakiwa katika hali imedhoofika wakiwa hai, kwa sababu polisi bado wanaendelea kwenda ile ardhi ni ya ekari 800. Unapata watu wamejenga tu nyumba, tu huts pale tu manyata. Unapata mtu amedhoofika hajiwezi, anakataa maji, wanamlazimisha kabisa maji wale maafisa wa usalama wakiwapata. Kuna mtu mmoja nikimaliza kabisa ambaye jana alikuwa anahojiwa, ni mmoja wale ambao walipatikana, anasema pale unafunga kama wiki moja, alafu pengine una take break kidogo, alafu tena unarudia tena. Ana insist ni kwa hiari. Lakini jambo watu wengi wanauliza na sijui kama tutapata majibu, pengine wale wana saikolojia wanaweza kutueleza ni nini ambayo inaweza kumfanya mtu mwenye akili zake, mtu mwenye alikuwa anaendelea na maisha yake kama kawaida, kuchukua hatua kama hiyo, kwenda kabisa kumfuata binadamu mwenzake so blindly kwamba unafanya yale yote ambayo anakuambia, kiasi cha kwamba una sacrifice hata mkeo na watoto wako.
Anza, unajua kuna mambo ambayo sisi husema kwamba juzi niliona kuna ajali ilitokea na Waziri Murkomen akajitokeza, wakasema sheria mpya, watu wakasema sheria tuko nazo nyingi, Hii Kenya sheria zipo, utekelezaji tu ndio shida. Katika usajili wa dini, usajili wa madhehebu na kadhalika, tuna sheria za kutosha.
Nadhani Ateya, unakumbuka wakati naibu rais anapenda kusema kwamba state capture. Nadhani kile tuko nacho sasa ni cult capture nchini. Na ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu madhehebu kama haya yaliyo na itikadi kali ni mengi tu humu nchini na sio la kwanza lake Paul Mackenzie la Good News International. Paul Mackenzie anatoka mahali panaitwa Kivauni. Kivauni katika mpaka wa Makueni na Machakos. Kivauni ukizungumza na wale jamaa wetu kutoka kule ni kwamba ni eneo ambalo linaogopewa sana katika eneo la Ukambani. Kwamba ili mvua zinyeshe wale watoto huzikwa kichwa kwanza. Mtoto akipotea watu wanasema basi sasa mvua itaanza kunyesha lini.
Eh?
Na mtu akitoka sehemu kama ile hakuna kitu ambacho hufanyika tu kwa sababu kimefanyika, labda lazima kuna kusudio. Mackenzie alianzisha hii kanisa yake ya Good News International mwaka 2003. Na amekuwa na matatizo mengi sana na serikali. Mwaka 2017 aliweza kuwekwa ndani kwa shutuma za kuendeleza itikadi kali akiwa na mkewe Joyce Makamba. Mwaka wa 2019 vilevile arudishwa mahakamani kwa kukiuka maagizo ya mahakama. Nakumbuka wengi wakati huo walilalamika wakisema ameachiliwa kwa nini. Hata saa hii waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa alikuwa miongoni mwa wale walioteta vikali kuhusiana na vitendo vyake Paul Mackenzie, lakini akaachiliwa. Mwezi Aprili, tarehe 4 mwezi Aprili mwaka huu, aliweza kutiwa nguvuni kwa kueneza itikadi kali kwa watoto, haswa watoto wamelengwa sana, kwamba watoto wasiende shuleni, watoto wasivae nguo, watoto wasile, kwa sababu wao ndio wa kwanza malaika wanastahili kufa ili wakutane na Yesu. Mambo mengi yameendelezwa na kuweza kufafanuliwa sana kuhusiana na Paul Mackenzie. Alikuwa pia anawaambia waumini wake wasitangamane kwa vyovyote na Wahindi, ile nini dini ya Kihindi. Hataki watangamane kabisa na Waislamu na pia wale ndugu zetu wa Buddhists, wale wanaitwa monks. Wasitangamane naye. Wakaona huyu ni mtu ambaye anaeneza itikadi kali sana, na ndiposa akaweza kutiwa nguvuni. Lakini swala la Mackenzie ni mojawapo tu yale masuala ambayo yamekuwa yakifanyika humu nchini. Nakumbuka pia mwaka wa 2000 nadhani na 13 kulikuwa kuna dhehebu lingine linaitwa Kavonokia. Kavonokia hilo liko katika makao yake ni kule Tharaka Nithi, lakini linaeneza injili yake katika maeneo ya Tharaka Nithi, maeneo baadhi ya sehemu za Meru na pia sehemu za Ukambani. Hata hilo jina Kavonokia nadhani ni jina la Kikamba. Kavonokia mkubwa wake ama kiongozi wake alikuwa anaitwa Gitonga Mtompunguru. Gitonga Mtompunguru aliweza kufariki mwaka 2020 na akazikwa usiku wa manane bila mtu yeyote kujua. Na nadhani mwaka 2019 watoto 11 wa kanisa hilo la Kavonokia waliweza kurejeshwa shuleni kwa lazima baada ya kupatikana kwamba hawaendi shule, na kusudio ni kwamba hawa Kavonokia hawaruhusiwi kwenda kutibiwa wakiwa wagonjwa, wanapewa tu matibabu ya kienyeji, hawastahili kwenda shule, na mtu akifa hakuna mtu anayestahili kuona amezikwa wapi. Kinyume kabisa na itikadi zetu kama jamii ya kisasa, ambapo kuna mwelekeo na mwongozo fulani mtu akiaga dunia, mtu anapogonjeka na mambo kama yale. Nakumbuka dada yetu hapa alikuwa hapa Kawangware, alikuwa anaitwa Mary Akatha, nadhani yungali yuko hai.
Yupo bado, dini yake nafikiri lipo.
Kanisa lake ama nakumbuka aliweza kusikika sana miaka ya 80 na miaka ya 90 hapa Kawangware. Na mwaka 1988 nadhani alikuwa na kongamano moja kubwa sana, na akaambia watu waweze kunyamaza, wafumbe macho kwa dakika 5, na wakifumbua, jamaa mmoja mzito mrefu akajitokeza akasemekana huyu ni Yesu sasa amerudi. Ilikakanganya wengi sana, na hata baadhi, nakumbuka baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa wanaabudu kule wakasutwa sana bungeni, Mmoja wao alikuwa marehemu Fred Omido. Akasema hapana, kama ni hivyo, yeye haamini kwamba Yesu amerudi kwa watu kufumba macho, na wakifumbua macho Yesu sasa amerudi. Kuna kanisa lingine kule Kisumu, barabara ya Kisumu kuelekea Kakamega, inaongozwa na jamaa anaitwa Pesa. Yule jamaa ambaye ana wake wengi pia anasema kwamba ukienda kuomba pale unafungwa pingu. Ukishafungwa pingu, unatandikwa ukifunga pingu, sababu ni shetani aliye ndani yako anapigwa. Ndio yule jamaa alikuwa anapiga wakewe akisema kwamba anapiga ile saitani iko ndani yake. Yeye hapigi wewe kama Ateya, lakini ile saitani iko ndani yako ndio anastahili kuondolewa.
Na anatoa wapi pingu? Pingu ni mali ya serikali.
Sasa kuna wengi tu kina Jehova wa ipi ekari 800. Na tunaambiwa kwamba alinunua kwa jamii fulani inaitwa Mwabaya. Kuna sheria zipi ambazo zinalinda ile inaitwa community land? Na ni mwongozo upi unaostahili kufuatwa mtu akinunua ile shamba la aina ile? Kwa sababu ni shamba ambalo inasemekana halifai kuuzwa. Na liliuzwa kwa nini? Ni kiasi kipi cha pesa kilitolewa? Na wakati huu wote unakumbuka, mtu yeyote akitaka kusajili chama chochote au dhehebu lolote au dini yoyote ile, ni sharti waidhinishe, sharti waandike ripoti ambayo ikisema kwamba Odipo hafai kuidhinishwa, ni hivyo, hata rais hawezi kubatilisha. Haya yote yalifanyika, ripoti ya NIS ilikuwa ipi? Ndio swali wengi wanajiuliza kwa sasa.
Na Ateya kuhusu ardhi hiyo ya ekari 800, umiliki wake, jinsi alivyonunua. Najua jinsi siku zinavyoendelea kwenda tutajua mengi kuhusu maswali haya, nini haswa yanaulizwa kuhusu ardhi hiyo. Na nilikuwa nasoma taarifa fulani hapa kumhusu Paul Mackenzie, umezungumzia alikozaliwa. Na wale ambao wanamfahamu katika mji huo wa Malindi wanasema alianza kazi katika eneo la Malindi mwaka 1997, wakati huo akiwa dereva wa teksi. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi naye katika kituo cha taksi kinaitwa Pearl Garden, karibu tu na kituo cha polisi cha Malindi, wanasema alipokuja mjini Malindi alikuwa akaja akaishi na dadake. Dadake wakati huo alikuwa ameolewa na raia wa kigeni. Wanasema hata hakuwa anajua kuendesha hilo gari, hiyo taksi. Akaja pale akaanza kujifunza funza kutumia gari la dada yake, na ndo akaanza kuwa mwendeshaji taksi, na baadaye akaanzisha hilo kanisa lake. Na mmoja wale ambao walikuwa wanamfahamu walisema alipoanza mafunzo yake mwaka 2003, wakati huo watu walikuwa wameona huyu ni jamaa ambaye anaelewa mambo ya mafunzo ya kidini, na wakamfuata. Huyu jamaa ambaye alihojiwa katika taarifa hii anasema kwamba yeye na mkeo na watoto wake wakiwa watano walianza kwenda katika kanisa lile, lakini baadaye alianza kuuliza maswali baada ya yeye kuambia watoto wale kuteketeza certificate zao za shule, akawaambia watoto wasiende shuleni. Huyu jamaa akaondoa familia yake kutoka kanisa hilo. Akasema lakini watu waliendelea kumfuata. Anasema mara kadhaa amekamatwa, hakuna kesi kadhaa katika kesi mahakama ya Malindi. Na baadaye akasema kwamba alifunga kanisa lake akidai hivyo. Wale wanasema walifikiri amemaliza kazi yake aliposema amefunga kanisa. Lakini sasa wakaanza kusikia sikia, ai, huyu mtu ni kama amerudi tena. Na sasa ndio hali ilivyokuwa. Na watu wanasema kwamba alipokuwa mwanzo, alipoanza kanisa lake, alikuwa anazungumza na watu vizuri sana. Ikawa watu wanamfuata kabisa. Walikuwa wanaona huyu ni mtu ambaye atatusaidia. Jana nilikuwa namsikiza Bwana Ezekiel Mutua katika runinga ya Citizen akisema kwamba walifunga runinga ya Mackenzie miaka kadhaa iliyopita, Kenya Censorship, Film and Censorship Board, kwa sababu anasema walianza kuangalia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatangazwa katika runinga hiyo, wakaona haya hayafai. Wakafanya uchunguzi wao, wakazima, wakachukua leseni yake, wakazima ile runinga. Hakuna mtu ambaye alianza kugutuka akasema huyu ni nini alikuwa anafundisha. Nikimsikiza Askofu Mkuu Muheria jana, watu wamesema regulate churches, regulate churches. Nimekuwa na malalamishi kuhusu haya. Anasema kuna pasa kuwa na some minimum requirements ambazo pengine mtu akitaka kuanza kufungua kanisa lake ama eneo lake la maabudu, kuna wale ambao ni viongozi wa kanisa ambao wanatambulika, wanapaswa kutoa ripoti yao kusema kwamba huyu mtu anafaa. Should be some minimum. Kama mnafanya assessment ya pilots every 6 months, kama mentally yuko fit, kama nini yuko sawa, mtu ambaye watu wanamfuata anapaswa kufanyiwa some form of assessment, kwa sababu haipasi tu kuwa ninataka kufungua kanisa. Nasikia we have over 4,000 churches hapa nchini registered, na kuna thousands others ambazo wametuma maombi ya kuwa registered, wanasubiri kuwa registered. Kuna mengi hapa ambayo yanaibua maswali.
Ndani ya Jambo.
Unaongozwa na kuna preacher mmoja, mhubiri mmoja kutoka Marekani alikuwa anaitwa Jim Jones, ambaye aliambia hao waumini wa kanisa lake alikuwa linaitwa People's Temple. Aliwaambia wa commit revolutionary suicide. Wazazi wakiambiwa peeni watoto wenu sumu, wengine wakapigwa risasi walipokuwa wanajaribu kutoroka. Huyo Jones aliwahamisha wafuasi wake kutoka San Francisco Marekani, kwa sababu wakati huo maafisa wa usalama walikuwa wanamtafuta. Akawapeleka kule Guyana, wakafariki zaidi ya 900. Alitafutwa akapatikana amefariki, amepigwa risasi, hawajulikani nani alimuua. Hapa hapa karibu Uganda mwaka 2000 katika mkoa ama wilaya ya Kanungu, watu 700 kutoka kanisa linaitwa Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God. Wanachama wa kanisa hilo ama cult hiyo ambao walikuwa wanaamini kwamba dunia litakwisha kufikia mwaka 2000, sasa zile millennium ilikuwa ina turn. Walifungwa ndani ya kanisa fulani, milango yote ikafungwa, madirisha yote yakafungwa, kanisa hilo likateketezwa, wakafariki. Wale viongozi wa cult hiyo ambao wanasemekana kuhusika hawakuwahi kupatikana. Twende Waco. Ukisema Waco, wako US, Waco wako US, mwaka 1993 watu 76 ambao ni wanachama wa hiyo sect inaitwa Waco kule Texas. Katika sect hiyo hapo katika eneo la Waco, Texas, wakiwemo watoto 20 walifariki baada ya moto kuteketeza mahali ambapo walikuwa wanaishi. Hii ni baada ya siku 51 kulikuwa na siege. Maafisa wa usalama upande mmoja na wao ndani ya compound yao wakikataa kutoka. Walipelekana, walipelekana, walipelekana. Kufikia mwisho walifariki watu 76. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Branch Davidian Cult. Alikuwa anaitwa David Koresh. Pia alifariki miongoni mwa watu hao. Tuendelee mbele. Mwaka 1994 watu 48 ambao ni wanachama wa sect ilikuwa inaitwa Solar Temple walifariki kule Switzerland. Hao pia ni wale ambao walikuwa baadhi wamejiua. Na hapo sasa hawakufa Switzerland peke yake, wengine walikufia Switzerland, wengine walikufia Quebec, wengine walikufia mahali pengine, wakafariki hao wote. Naendelea kudepress watu. Kuna mmoja wanaitwa Heaven's Gate, walijipa sumu 1997, wakafa 39 San Diego kule Marekani. Wote walijipatia sumu wakafariki, wakisema kwamba ni ile comet. Kuna comet, unajua ile comet inaitwaje kwa Kiswahili, ilikuwa inakuja inaitwa Hale-Bopp. Wakasema hiyo ilikuwa ni signal sign kwamba wanapasa kuondoka duniani. Wakala sumu wakafariki. Japan pia kulikuwa na wengine ambao walikula sumu, sarin gas. Ukisikia sarin gas, hiyo kitu inaua haraka. Hizo gas ilikuwa released na ikaua watu wengi sana. Masuala haya ya cult. So si Kenya peke yake.
Kama Jamila, nakumbuka kwamba kuna taarifa ambazo zilifanywa na dada yetu Christine Ojiambo nadhani miaka 4 hivi iliyopita, na hiyo taarifa imesambazwa sana kote ulimwenguni. Ile cult moja nchini Uganda ambayo huwala watu na wanafanya matambiko na wao wana dini yao kivyao tu, na wanaamini kwamba mtoto wa kwanza au wa pili akishazaliwa sharti aliwe, sababu asipoliwa basi wao huwa hawawezi ishi na hiyo jamii ikuwe na ibarikiwe. Ni masuala ambayo yaliwatia wengi sana kiwewe.
Wanachinja.
Wanamchinja mtoto, wanakaranga.
Wanakaranga.
Pia mtu akiwa mkubwa ana kama kwa mfano tuseme hatia sasa ulikuwa ukioa ulikuwa na mtoto,
Wacha kutumia mimi mfano. Tumia mtu mwingine.
tuseme kwa mfano
Nani huko tu John ama whatever.
mtu alioa na alikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Ili mtoto aje na aweze kuchanganywa na jamii, nakumbuka jinsi jamii za Kiafrika kufanya mambo yao, huyo mtoto sharti afanyiwe tambiko, na baadhi ya hizo tambiko kama wanafanya masuala fulani ambayo ataamua kama atachinjwa aliwe ama hapana. Ni madhehebu nchini Kongo kuna ile inaitwa Bunzi Coastal Congo, na kuna nyingine ya Mbona, jamii ya Mbona nchini Malawi. Haya madhehebu yapo, lakini swala Ateya ambalo Wakenya wengi wataweza kujikuna vichwa nalo na ambalo wengi maswali yanastahili kuulizwa, haiwezekani Ateya kwamba dhehebu kama lile la Paul Mackenzie, madhehebu kama ya Kabonoki yaweze tu kuruhusiwa kuendelea kuathiri watu.
Kwa
Katiba ya Kenya nadhani chapter 32 inasema kwamba kuna ile freedom of worship.
worship.
Lakini hiyo freedom wengi wamejificha hapa, lakini nasema pia kwamba hii freedom ya worship pia haistahili kutumiwa visivyo kuathiri watu.
Wengi wamejificha hapo sasa.
na kuwapa itikadi ambayo haifai.
Because kuna freedom of speech, ukitukana mtu unafungwa.
Yes. Yes.
Eh? Freedom of movement, lakini trespass kwa shamba la mtu ukipatikana utafungwa. Sitakuwaje tu freedom of worship haiwezi kuwa na mipaka?
Nakumbuka kwamba dini nyingi au madhehebu mengi yako chini ya kifungu cha katiba cha Societies. Sasa ile Societies Act inasema kwamba mtu hawastahili kulipa ushuru.
Eh. Na hizi pesa wanapata nyingi.
Ndiposa unaona kwamba Jamila anakuambia kuwa kuna zaidi ya 4,000 ambao wametuma maombi ya kutaka kusajiliwa. Maana yake pale ukiingia bora ujiweke vyema na uweze kuwashawishi watu, watakufuata na
Ushuru.
hautalipa ushuru. Ukisikia yule dada ambaye alikuwa anafanya kazi na shirika moja la ndege na akaweza kuuza shamba lake, akaweza kumpa ile shilingi milioni 7 zote Paul Mackenzie. Nadhani ni masuala ambayo kwa sasa huenda tunaangalia tu hapa juu. Chini kuna mengi, huenda kuna wengi sana wamejificha, hata baadhi pengine ya watu tajika.
Yeah.
Wako
Wako huko.
ndani ya madhehebu haya. Ndio kwa sababu mtu hawezi tu kuruhusiwa kufanya mambo. Najua nikienda kotini nitaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000, na umeathiri, umedhuru watu wengi sana. Swala la Paul Mackenzie ni swala ambalo sisi kama Wakenya na kama taifa letu linathamini kabisa kweli kwamba linastahili kuwalinda Wakenya, linastahili kuchakura zaidi na lione ni nini haswa na ni kina nani ambao wako wanalifadhili dhehebu hili, kwa sababu Paul Mackenzie ni mmoja tu. Kuna Paul Mackenzie wengi sana ambao katika nyadhifa za uongozi na wanamlinda na wana itikadi zao, wanaamini kwa vitu tofauti, pengine zinawaingiza katika baadhi ya nyadhifa za uongozi.